Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sham Ramadhani Mkala. Sogea hapa.
Hizi taratibu tulizozipewa kwa vitambulisho hivi, niseme waliobuni kwa kweli walibuni vizuri, kwa sababu vinatupa faida nyingi, kukopa pesa kwenye taasisi mbalimbali bila usumbufu kama wa zamani, mara barua mwenyekiti wa kitongoji, sijui kwa barua kwa mtendaji wa nini. Yani niseme kwa ujumla kwa kitambulisho hiki kwa kweli niseme serikali iendelee kufanya mambo haya mazuri ambayo yatasababisha wananchi wa Tanzania tuendelee kuishi maisha mazuri na yenye kupendeza na kufanya biashara zetu kwa uhuru. Nitakopa, nitakuwa na dhamana aina mbalimbali, nitakuwa na sehemu yote naweza kusafiri nikatambulika kwa ajili ya kitambulisho cha ujasiriamali. Mwenyezi Mungu awawekee wepesi waliokuwa nao zamani. Huwezi kusumbuliwa tena kwa sababu utakuwa na kitambulisho kinachokuthibitisha kwamba wewe sio muhuni, ni mfanyabiashara. Na kama utakuwa ni mfanyabiashara ambao umetambulika na serikali, basi pale usumbufu uliokuwepo zamani, mara kamatwa huku, mara kamatwa pale, pelekwa polisi na nini, polisi wenyewe wataona kwamba una kitambulisho, wanajua kwamba huyu ni mtu wa muhimu sana katika kufanya biashara na ni Mtanzania ambaye hana matatizo. Kwa hiyo nishukuru kwa hili zoezi limefanyika la kitambulisho hiki. Shukrani.
Asante. Kwa majina naitwa Fausta Gabriel au Mrs. Jeremia kutoka Uvinza. Vitambulisho vilivyozinduliwa leo tunamshukuru Mungu, lakini pia tunamshukuru Rais wetu pamoja na kamati tendaji ambazo zipo katika wilaya ya Uvinza, ikiwemo kamati kubwa ya utendaji hawa afisa maendeleo kata ya Uvinza na wilaya yake. Ni kwamba vinatusaidia kwa sababu sisi tulikuwa ni wamama tupo tu, hatuna fursa zozote zile ambazo tunaweza kuzifanya za sisi kuwa na kipato cha kujiendeleza, lakini kupitia vitambulisho hivi ambavyo vimezinduliwa tayari tumeambiwa kwamba hii mikopo ni 7% tukienda benki kuchukua pesa hiyo ambayo itatusaidia sisi kama wamama kujiinua kiuchumi, lakini pia hata familia zetu pia. Lakini tumeaswa kwamba tujitahidi tunapochukua turejeshe kwa wakati, ili hata wengine ambao bado hawajachukua, kwa sababu viongozi wetu wamesema kwamba uzinduzi huu umefanyika, ila unaendelea na watu wanaendelea kujiandikisha, ili pale tutakaporudisha sasa sisi ambao tutakuwa tumepewa, basi na wengine wa Tanzania waweze kupewa mikopo hiyo. Naweza kaviona ni vya kawaida, lakini vinatusaidia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu mimi nitatambulika au yeyote ambaye atakuwa amepata kitambulisho hicho atatambulika kisheria na kiserikali. Hivyo basi atakapokuja mtu kunisumbua, tayari najua ni wapi nipite na ni wapi niende kwa ajili ya kupata msaada zaidi. Kwa ule usumbufu wa maskari, usumbufu wa mtu yeyote yule, hata kama ni mgambo, hawezi kunigusa kwa sababu tayari nina msingi ambao ninajivunia kupitia kitambulisho hicho.
Naitwa Godfrey Kuba, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii katika halmashauri ya Uvinza. Leo tumezindua rasmi ugawaji wa vitambulisho vya wajasiriamali wadogo, ikiwa ni hamasa iliyotolewa kutokana na maelekezo ya serikali tuweze kuwatambua na kuwasajili ili wafahamike na waweze kupewa vitambulisho hivyo ambavyo vitawasaidia kutambulika katika taasisi mbalimbali, lakini watapata huduma ikiwemo maeneo ya kufanyia biashara, na serikali inaweza ikapatia fursa nyingine mbalimbali kwa kuwa inawatambua kupitia vitambulisho vyao. Kwa hiyo vitambulisho ambavyo tumevigawa leo ni vitambulisho 202 ambavyo tayari vimeshatengenezwa, vimeletwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Lakini kwenye mfumo tayari takriban wajasiriamali 249 wameshasajiliwa, lakini tuna fomu zaidi ya 1000 ambazo wajasiriamali hawa baada ya kuhamasishwa wameshazijaza ili waweze kujisajili. Kwa hiyo zoezi la usajili linaendelea, ni endelevu.
Jina naitwa Jackson Mateso, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Nichukue fursa hii na nafasi hii kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye kimsingi ameweza kutukutanisha katika halmashauri ya wilaya ya Uvinza tukiwa na mpango mkakati wa kuendelea kujumuika na wajasiriamali wadogo wadogo ambao leo ilikuwa ni jukumu la kutoa vitambulisho vya wajasiriamali kwa niaba ya wafanyabiashara ambao wanajikita kwenye shughuli zao ndogo ndogo za kiuchumi. Sasa basi, nini ambacho tumekiona? Tumeona bashasha ya wajasiriamali wakiendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi pia kama mwenyekiti wa halmashauri sasa nakwenda kumshukuru na kutoa pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameliona hili na sisi tumeweza kulisimamia kulingana na mapendekezo na maelekezo tuliyopewa. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo kwa sababu ni tija ya wananchi, ni mahitaji ya wananchi. Wananchi walikuwa wamebaki nyuma sana kwenye kujitambulisha au utambulisho wa wafanyabiashara wetu, lakini leo tumefanya jukumu kubwa la kutoa vitambulisho na wajasiriamali wamefurahi na wanakwenda kutambulika, lakini enda kuwafanya wawe sehemu ya impact kubwa katika majukumu yao, lakini watakuwa sehemu ya kujitokeza kuendelea kupata jukumu la kuhamasishana wao kwa wao kufanya biashara pale unapokuwa na kitambulisho, kwani kinakutambulisha benki, una uwezo wa kupata mkopo kupitia fedha ambazo Mheshimiwa Rais ameziweka kwa maana ya wafanyabiashara.
Wanakuwa na riba ndogo sana inayoenda kutolewa. Hiyo ni mpango mkakati wa Mheshimiwa Rais ili kuwainua wafanyabiashara wadogo wadogo. Ni sawa na kama vile tu hakuna riba, kwa sababu ni 7% katika kiwango cha ile pesa aliyochukua. Nini mwananchi anapaswa kusema zaidi ya kusema asante kwa Mheshimiwa Rais? Kwa sisi kama sehemu ya halmashauri ya wilaya Uvinza tunampongeza Mheshimiwa Rais, tunawapongeza serikali nzima kwa namna ambavyo wamejikita na mpango mkakati huu. Ni mpango ambao kimsingi unakwenda kuinua uchumi wa wajasiriamali wa wilaya ya Uvinza.
Na wananchi wetu hawa wenye nia njema ya kwenda kupata mikopo na kufanya biashara mbalimbali. Sisi tumesomeshwa na serikali kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Usimwache mtu aanguke ndipo sasa useme huyu ni mbaya. Hebu tukawasaidie, tuwatembelee katika maeneo yao, tuwajengee mazingira mazuri ambayo tunaona kweli hapa eneo hili ni zuri kwa biashara. Tusifanye yale mambo ambayo yalitukia miaka ya nyuma, tunaanza kukimbizana tena na wafanyabiashara, hapa hapafai, hapa panafaa. Hebu tuwajengee mazingira mazuri, tukawape elimu hata pale ambapo wanapata msongo wa akili kulingana na biashara labda haziendi vizuri, mkawashauri vizuri, mkaongea nao vizuri, na hatimaye mkawape njia gani wanaweza wakatumia ili waweze kupata faida, warejeshe. Lakini sio kurejesha tu, wana malengo yao ya kuweza kukuza biashara zao, ya kuweza kukuza ustawi wa maisha yao kwa ajili ya watoto wao. Kupitia mikopo hii watoto watasoma, kupitia mikopo hii swala la afya pia litaweza kukaa be covered kwa maeneo yale ambayo wanahitaji kukava na mambo mengine. Kila mtu ukimuuliza hapa ana malengo yake. Hakuna mtu asiye na malengo, kila mtu ana malengo yake. Kwa hiyo tukawasaidie hawa wajasiriamali wadogo ambao wanakwenda kuingia katika mikopo waweze kutimiza ndoto zao. Kwa maneno haya mafupi, mimi niseme tu tuendelee kushukuru serikali yetu kwa jambo hili kubwa ambalo wamelifanya, na pia tuendelee kuhamasisha wananchi waendelee sasa, kwa sababu wamesema wanaendelea kuhakiki wenye sifa pia wataendelea kuja kupata mikopo. Muendelee kuhakiki kwa utaratibu ambao umejiwekea na kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanahitaji mikopo basi wana zile sifa ambazo zinatakiwa kwa ajili ya kupata mikopo. Basi niseme vitambulisho hivi vinakwenda kuwaongezea hadhi, yaani tofauti na mtu mwenye labda mwenye kiwanja. Yaani kitambulisho hiki ni sana mtu mwenye kiwanja. Uhitaji kuwa na hati ya kiwanja ili ukakope. Uhitaji uwe na TV ili ichukuliwe na mtu akausha damu huyo. Uhitajiki kuwa na gari upeleke leseni ya gari. Yaani hiki ni kitambulisho ambacho ni sawa na mtu mwingine, sawa na mimi ambaye labda na mshahara nasema mtakata kwenye mshahara wangu. Mwingine atasema nikishindwa mtakuja kuchukua makochi. Hilo sasa tunaondokana nalo la kubebeana makochi, kubebeana TV, masufuria na kadhalika. Hebu angalia jinsi gani Mama Samia Suluhu Hassan alivyo na upendo, hataki watu wadhalilike. Kitambulisho chako hicho tu, unaenda benki, unachukua fedha zako, unaendelea na biashara zako. Na ni serikali ya halmashauri pia inakutengenezea mazingira mazuri ya biashara. Basi kwa maneno hayo, sasa tuko tayari kwa ajili ya kutoa vitambulisho.